يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث.
Kwa waumini ya dini ya Kiislamu, sala maalum ya mvua ambayo inafahamika kama istisqa hufanywa kumwomba Jalali kuepusha makali ya kiangazi na kuleta mvua. Utekelezaji wa swala hii ni miongoni mwa mafunzo ya dini ya Kiislamu ambayo yangalipo hadi leo. Katika kaunti ya Garissa, wazee kwa vijana walikongamana kufanya maombi haya baada ya kutoona mvua kwa kipindi cha miaka 4 unusu.
Watu wetu wanategemea mafugo, ngamia, mbuzi na ng'ombe. Ng'ombe, mbuzi na ngamia zimeanza kukufa na wamekufa.
Shirika linaloangazia janga hili la kiangazi nchini, NDMA, limeweka kaunti ya Garissa miongoni mwa kaunti zilizo katika hatari kutokana na kiangazi kinachoendelea kushuhudiwa. Gavana wa Garissa, ambaye alikuwa miongoni mwa waliofika kuswali sala ya mvua, alisema kuwa hali inazidi kuwa mbaya.
Our people who keep livestock, our wealth is in our livestock. Our livestock is gone. Our little farming activities are dead. Our even a little wildlife. We used to have plenty of wildlife in Garissa County once upon a time.
Takriban kaunti 20 zinaendelea kushuhudia kiangazi kikali. Mifugo kwa wanyamapori wameathirika zaidi, wengi wakiangamia. Hali hii inawalazimu wafugaji kutembea masafa marefu kutafuta lishe ya mifugo na hata kuchangia katika migogoro.
Neighboring counties ambayo kidogo labda wana some bit of fodder where our animals can go. Tafadhalini msione kwamba tukija ama wafugaji wetu, when our livestock come to your counties, wasifanyie vibaya. They should be accommodated because this is a crisis which is natural.
Hivi leo malori manne yaliyobeba msaada wa chakula yamewasili na chakula cha msaada katika wadi 14 ambazo zimeathirika zaidi.
We have about 14 wards that are seriously affected by this drought situation.
Mwezi huu Rais William Ruto alisema kuwa janga hili la kiangazi ni la kitaifa na kuahidi kuwa serikali itatoa msaada. Wengine wangali wanasubiri kupata msaada huo. Saada Hassan, KTN News.